Siku chache zilizopita tuliripoti kuhusiana na ajali ambayo alipata Beka Flavour na tukasema kwamba hakuna madhara ambayo aliyapata yeye mwenyewe ya kimwili, na tulizungumza naye hapa akasema kwamba kulikuwa hakuna kitu chochote kibaya ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande wake, ila gari yake ilikuwa imeharibika kidogo na kuna vibanda ambavyo alivigonga na ilibidi ashughulikie kwa tathmini ya gharama ambayo ilitakiwa aitumie pale ni kama 1,600,000 hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Sasa stories zikaja mtaani kwamba Beka Flavour anatengeneza kiki ili watu waweze kumzungumzia. Ameenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kukanusha story ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu kwamba anatengeneza kiki, na ameshare picha za gari yake ikiwa gereji imefumuliwa na inaendelea na matengenezo, na ameandika ujumbe mrefu ambao umezungumzia kuhusiana na kusikitika kutokana na kile ambacho watu wanakiona kama kiki. Ameandika anasema, kumradhi na posti hii kitu sio kama napenda, no, ni katika kuaminisha tu wale ambao waliamini kuwa hii kitu ni kiki. Jamani wa Tanzania, tulipofikia ni pabaya sana tena sana. Yani kila mmoja wetu huko alipo ameshaaminishwa kuwa kila kitu kinachomtokea mtu anayeitwa msanii basi ni kiki. Dah, hii kitu sio nzuri kabisa. Yani ipo siku mtu atapata shida ya ukweli kabisa na asipate msaada kutoka kokote kule kwa kuamini amefanya kiki. I say ni hatari sana huku tulipofikia. Niwajuze tu, niliposti sio kwa kutaka msaada kwa mtu labda anisaidie. No, niliposti kuwajulisha tu wale ambao ni fans wangu wa kweli kweli wajue kuwa mpendwa wao nimenusurika na kupoteza maisha, basi wajumuike na mimi kwenye maombi na si kingine. Mimi sio mtu wa hizo mambo mnazoziita sijui kiki sijui nini, sio mambo zangu hizo. Mimi kazi yangu ni kutoa muziki mzuri tu, basi shabiki zangu enjoy. Lakini pia siwalaumu sana fans, cause sisi wenyewe wasanii baadhi yetu ndo tuliipambania sana hii kitu inaitwa kufanya kiki ili miziki yetu au kazi zetu ziende. Ameweka vimoji vya kucheka na haya ndo matokeo yake. Okay, tuachane na hayo mambo, tumshukuru Mungu kwa pamoja. First Born album coming soon. Mungu ndio mlinzi wa maisha yangu pamoja na kazi zangu. Nyie mafedhuli mnaojisumbua bure tu, watafuteni wengine, sio mimi. Chunga sana. Na sasa sijajua kwa nini ana promote pia album baada ya kuandika ujumbe wote huo. Kuna watu wamecomment pia hapo, na kuna mmoja akamwambia kwamba basi hilo gari niuzie mimi, lakini akakili kwamba mi bwana huwa siuzi vitu vyangu kabisa. Mimi kitu changu bora nimgawie mtu kuliko kukiuza kitu ambacho nimenunua kwa pesa yangu. Anaitwa Beka Flavour kwenye headlines baada ya kuposti kwamba alikuwa amepata ajali, na hiki ndicho ambacho kilikuwa kimefuatia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza ile alama ya kengele pale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata posti zetu pale tunapozidondosha.